Haya, mjambo, mjambo, mjamboni. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi. Mimi mwanzo nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu leo ni siku ambayo ni ya furaha, kwa sababu ikiwa tumefika salama na tuko na hali nzuri ni kumaanisha Mwenyezi Mungu ametubariki. Kweli si kweli? Mimi nataka kutoa shukurani kwenu sana. Naona hapa tuko watu wa Chwaka, tuko watu wa Pongwe, tuko watu wa Mkono wa Ndugu. Niko na kamati ambayo inazunguka inaangalia ni vikundi gani ambavyo vinafanya biashara, alafu vile vikundi ikionekana ni kazi gani ama ni biashara gani wanafanya, tunawapruvia mupate pesa. Mara kwanza mulianza na 100,000, sio moja, mkapaa 200,000. Tumeelewana? Sasa ile pesa ambayo mko nayo, zungumze na watu wa Uwezo Fund wawapatie ile pesa 500,000 ili muendeshe hiyo biashara. Kama maendeleo, ukianza shule ndio sehemu imekuwa. Kwa hivyo tutanunua shamba hili, tutakaa na wale wanahusika, wale wenye shamba, tununue shamba ili tuendeleze mambo yetu ya kimaendeleo na watoto wetu waweze kusoma vizuri. Na mimi kama mnavyojua sizungumzi ngonjera, kwa sababu ikifika msimu wa siasa watu wanapiga stori mingi, lakini wanasahau mwananchi yeye ataka huduma. Mwananchi ukimpa huduma hauna haja kupiga kelele, kwa sababu zuri linaonekana, sivyo? Hata kama halijakufikia wewe, lakini ikiwa jirani amepata, si wewe pia wajua karibu itakufikia. Kwa hivyo mimi nawaomba ya kuwa yale yanayozungumzwa yote ya siasa yasikizeni tu, lakini angalieni ukweli uko wapi. Leo tumejenga primary hii na nataka nichukue ahadi tena kuwa tutaongeza, kwa sababu tukinunua shamba lazima tuiwekee madarasa mengine mawili, na huwa tukiweka madarasa siku hizi yanakuja na vyoo viwili, yanakuja na madawati 80. Kila darasa linakuwa na madawati 40 40. Tumeelewana? Na tumesema kuanzia mwaka ujao hatutaanza kujenga madarasa haya sasa. Tunajenga madarasa ya gorofa. Kwa wale mnaotembea mkipita pale Mwashetani Hai pale TM, si unaona tumejenga shule maridadi sana. Kuanzia mwaka muhula ujao shule zetu zitakuwa vile, kumaanisha hili jengo litakaloanza hapa halitaanza kama hili la mabati. Tunajenga tukikorogea watoto wetu pia wapande ngazi, wawe wanajua wazi twasoma katika shule, tukienda sekondari ama national school ni mambo ambayo tutakuwa tumezoea. Tumeelewana? Mkono wa Ndugu tulifanya registration na tayari ile skuli, ile shule imesajiliwa. Tuko na madarasa nafikiri yanajengwa, mengine kuna mengine yanakwenda pale. Kwa hivyo tumejenga Mkono wa Ndugu, tumejengwa hapa Pongwe, tumefanya renovation na hapo Kidimu. Tumeelewana? Shimoni tunajenga sasa hivi, tunapeleka dormitory nzima tunajenga. Kwa hivyo hii sehemu yote ya hapa Pongwe Kikoneni, hakuna sehemu ambayo utakwenda hakuna mjengo ambao tumeuweka sisi kama Lungalunga Constituency CDF. Tumeelewana? Tumepiga kazi ya kuhakikisha watoto wetu wanakaa vizuri. Na mimi sio mjumbe wa kwanza jamani. Si wajumbe wametangulia wengi? Wajumbe si walitangulia wengi? Mimi ni mjumbe wa juzi juzi, sio? Lakini kuja juzi juzi, si tunaona barabara hii? Haya mambo ya barabara yalikuwepo kweli? Tulikuwa situweza fikiria sisi tuweza jenga bridge kubwa pale mbele. Ile bridge itakuwa bridge ya kimataifa ile. Biashara zitaanza kwenda hapa kutoka Majoreni kwenda mpaka huko, yani kutoka hapo Kidimu kwenda mpaka Jego. Mambo itakuwa nywee kabisa. Dakika 5 ukitoka hapo huko Jego. Barabara Shimoni si mmeiona tumetia lami mpaka Kanana. Tumetia lami, hatujatia lami? Barabara ya kutoka Vanga mpaka Lungalunga si tumetia lami? Kwa wale wanaotembea barabara ya kutoka Kibaoni mpaka Mwangulu imekula lami, haijakula lami? Si imeingia lami? Barabara ya kutoka pale Kenya Loma ya kwenda Vitangalaweni, kwenda Menza Mwenye, Kiranze, Moja inatokezea Maledi, nyingine inatokelezea Mwena, nyingine sasa hivi ambayo tunataka kuitia lami ni ile ambayo inatoka paka Perani. Inapita Nambanda Primary, inatoka Perani. Hizo barabara tuwazitia lami. Ni kazi si kazi? Ni kazi. Sasa wengine wakija kusema Mwashetani amefanya nini, waulizeni. Ni wewe utuambie kipi ambacho hajafanya ambacho wewe utafanya. Ndio. Ama sio? Kwa sababu kama ni barabara nafikiri naenda kuzimaliza mimi. Sasa hivi niko na mipango barabara kutoka Lungalunga pale town. Tunaitoa tunaipeleka Kitsukwa, inatokezea na Godo, inapita mpakani, inakwenda paka Voi. Hiyo barabara kwa wale wanaotembea tunaanza kuipasua ile barabara tutie lami. Sijui kama tuko pamoja. Pamoja. Ukitoka hapo barabara ya kutoka pale ambapo ile bridge ya Mwachande ilikuwa na matatizo. Si mnajua ile bridge ya Mwachande? Kuna wale wanaotembea, si kuna bridge ya Mwachande pale imekaa karibu miaka 6. Tumeipatia milioni 600, bridge imeanza kujengwa. Tutatoa barabara kuanzia Milalani, ishike bridge, ije Kikoneni, itokezee na Mwananyamala, iende paka Mwangulu, ishikane na hiyo nyingine tunatia lami hiyo. Alafu tutoe barabara ya kutoka Mwangulu tuisongeze tuipeleke mpaka Ndavaa, ishikane na ile ya Kinango. Ndio barabara zetu tutakuwa tumekamilisha na lami. Tunaelewana?
Ndio.
Alafu mnaona hizi barabara hizi. Hizi barabara tunazitia taa. Si mnaona zile taa ambazo ziko katika barabara hii ya kutoka hii ya Lungalunga kwenda Likoni? Si unaona kuna zile street lights zimewekwa? Na hizi barabara zetu zote tunatia hizo taa. Ili ikifika usiku hapa itakuwa hii sehemu yote inang'ara hii. Ni mambo mazuri si mambo mazuri jamani?
Mazuri.
Ama itakana nifanye kazi gani? Nyinyi mkinichagua pale, si leo mmeniita mkaniambia mheshimiwa tunataka madarasa, mheshimiwa tunataka utununulie shamba, mheshimiwa tunataka utusaidie kikundi chetu, mheshimiwa tunakushukuru ulituletea moto, sivyo? Ama sio? Mheshimiwa tunakushukuru ulituletea barabara. Hayo ndio mambo ambayo mnataka mimi niwafanyie. Mimi kwa moyo wangu, imani yangu ni kuwa mliponichagua ile kazi nimefanya. Na imani yangu ni kuwa aliyenipigia kura mimi, imani yangu ni kuwa aliyenipigia kura mimi atanipigia tena bila wasiwasi. Na wajua ukiona kazi imefanyika, kura ni yako. Ukipiga kura unajipigia kura kesho. Siku 3 wanafanya mtihani darasa la 8, napeleka chakula changu mwenyewe kwa miaka 9 sasa hivi nimefanya. Ndio maana mnaona hizi matokeo yetu yanazidi kupanda kila siku. Juzi tumepata shule ambayo sio juzi, hiyo shule Masimbani sasa hivi ni shule inaongoza Kenya nzima. Sasa hivi ukizungumza kuhusu Lungalunga inajulikana Lungalunga iko wapi. Nikiwa naendelea jamani, nasema tumpigieni kura Mama Achani safari hii. Tuko na mama. Mambo ya stima, stima zinakuja polepole na mkono ndugu tumeweka katika rada yetu, tunataka kuleta transformer pale ndio moto ushuke. Tuko pamoja jamani? Jamani, mimi nawashukuru sana. Naomba kwa hii Ramadhani waliofunga saumu makbul, Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, atusamee madhambi yetu, atuwezeshe katika yote ambayo tunayoomba. Na wale watoto wetu waliomaliza darasa la 8 na form 4, Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia na Ramadhani hii waweze kufaulu katika maisha yao, waje watusaidie sisi kesho ambao ni wazazi wao. Kwa hivyo tumesema rais ni nani? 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 Gavana ni nani? Gavana ni nani? Gavana ni nani? Na mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Hao wengine waliobakia bado wako na mchujo. Wakishamaliza mchujo tutakuwa ni nani? Sawa? Kwa hayo machache mimi nasema asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.